Majeraha mengi kazini, wanapata magonjwa mengi kazini, na wakakaa wakasema hawawezi kuendelea kuangalia watu wanaumia na kuwa vilema katika sehemu za kazi. Kwa hiyo wakakusanyika pamoja mwaka 1996, wakasema sasa tunahitaji kupaza sauti zetu ili tuweze kuzuia hizi ajali zinatokea sehemu za kazi. Kwa hiyo wakajikusanya mara ya kwanza tarehe 28 mwezi wa 4 mwaka 1996. Kwa hiyo wakaanza kuambia serikali kwamba sasa tunaomba msimamishe hizi ajali zisiendelee kutokea. Kwa baada pale kila mwaka wakawa wanakutana, wanakaa pamoja na kutafakari jinsi wanavyoumia kazini. Ilipofika mwaka 2003, Shirika la Kazi Duniani likasema hivi, hatuwezi kuendelea kukaa na kuhuzunika kwamba wafanyakazi wanaumia kazini au wanapata magonjwa kazini. Wakasema sasa lazima tuchukue hatua. Hatua wanazochukua ni kwamba wafanyakazi ni lazima sasa waanze kufahamishwa kwamba kuna vitu ambavyo unapaswa kufanya ili msiendelee kuumia kazini, kwa sababu haitoshi tunakaa unalalamika kwamba mimi naumia kazini alafu hakuna hatua yoyote unachukua. Kwa hiyo kuanzia mwaka 2003 wakasema mataifa yote duniani ni lazima wao wanakaa na wafanyakazi siku hii makusudi au wiki inayoelekea siku hiyo, wanakaa chini wanatafakari matatizo walionayo sehemu zao za kazi. Alafu wakishagundua matatizo walionayo, sasa wanaanza kuchukua hatua kwamba tuchukue hatua makusudi, kwa maana kwamba kuzuia wafanyakazi wengi wasiendelee kuugua kazini na wengi wasiendelee kuumia kazini. Na kwa msingi kimsingi kabisa ndio maana hata leo mko hapa. Na masomo yatakayofuata baada ya hapa, ya kwanza haya yatakuwa ni namna ambavyo nyinyi mnapaswa kujilinda mkiwa kazini, kwa sababu haina maana wewe uende kazini kufanya kazi alafu usirudi nyumbani ukiwa salama. Unatakiwa uende kazini ukiwa na mikono yako yote miwili, alafu rudi nyumbani ukiwa na mikono yako yote miwili.